Kweli nimejisikia furaha sana kwa kuifunga Yanga kwa sababu ndo zilikuwa ndoto zangu. Nimekaa usiku naiwazia sana Yanga.
Hujalala?
Sijalala naiwazia Yanga niifunge goli. Na lengo langu tuwafunge bila, ila mchezo haukuwa kwetu. Wao ni timu kubwa, wametuwini wakawa wametufunga goli 5, ila mimi nachoshukuru nimescore goli moja. Ndio furaha yangu kubwa.
Kwa nini hujalala unaiwaza Young Africans kuifunga?
Kwa sababu ni timu kubwa, sisi bado ni timu ndogo. Hapa tuliko tuko daraja la 3. Tunaenda kanda kwa ajili ya kupandisha timu daraja. Kwa hiyo lazima ukae na mawazo unavyoenda kucheza na masinia, wewe bado uko chini. Yeah.
Nani leo uwanjani alikuwa hatari zaidi kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwenye kikosi cha Yanga ambaye alikuwa hatari alikuwa ni Mzinze. Ndio mtu alikuwa anatusumbua sana. Ndio.
Ambaye anacheza nafasi ya striker kama wewe.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Baada ya mchezo huu unatamani siku moja kupata nafasi ya kucheza tena against Young Africans?
Ndio tunatamani kwa sababu tayari tushajifunza. Kabla hatujacheza na Yanga tumecheza na EF, tumecheza nao friend mechi. Walikuwa wanapita, wamekuja pale wakaomba friend mechi na sisi. EF wale unawafahamu wewe. Tukatoa nao, tumetoa nao sare.
Yeah, pombe maji.
Wakati wametoka kumpiga kipindi kile wametoka kumpiga Yanga, wamecheza Mbalali wamempiga Yanga. Wakati wanarudi wanatoka kule wanaenda kucheza na Lindi, wakampita pale Makambako, wakakutana na sisi tukapiga nao friend mechi tukatoa sare.
Kwa sare.
Kwa hiyo bado tuko na tunajipa nguvu hata tukija kucheza na Yanga tupambane.
Sawa. Kuna fununu kwamba kikosi chenu kuna baadhi ya wachezaji wanajiita nicknames za wachezaji wa Yanga. Ni kweli?
Hapana, wale ni majina ya kuzaliwa. Kuna mmoja anaitwa Maxi, jina lake la kuzaliwa.
Jina lake
Kuna mwingine fullback namba 3, yule anaitwa Kisinda, jina la ubini wao, ni mtu wa Iringa.
Kisinda. Wewe nickname yako nani?
Mimi ni Tony tu. Mimi ni Tony.
Okay. Hauitwi Musonda?
Hapana, hapana.
Au Mayele labda alikuaga?
Hapana, hapana.
Sio vitu vyako hivi.
Mimi hivyo sio vitu vyangu. Mimi najikubali mwenyewe kama mwenyewe. Ingawa ni wachezaji wakubwa lazima tunaangalia ili tunafuata nini anafanya ili na mimi nikafanye uwanjani.
Unaamini kwenye kikosi cha Young Africans ukipata nafasi ya kuanza unaweza kufanya kitu?
Kwa sababu wale pale ni wazoefu, nikiwepo na mimi wale wanazidi kunifunza zaidi. Ndio.